إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kubwa juu yetu, na miongoni mwa fadhila zake huwa ametukurubisha katika mwezi wa Ramadhan, na kama tulivyokurubia tunamuomba kwa fadhila zake atufikishe na atupe taufiki ya amali yenye kukubalika mbele yake, na atupe baraka ya umri ambao utakuwa ni rasilimali ya kuchumia akhira yetu. Ndugu Islam, tumeanza na masharti ambayo yakipatikana kwa mtu atawajibikiwa mtu huyu kufunga mwezi wa Ramadhani, na tumo katika mwendelezo wa maudhui hiyo, maudhui ya kuzungumza ni masharti gani yakikamilia mtu atawajibika kufunga mwezi wa Ramadhani. Tulizungumza kwamba saum inawajibika kwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu hafungi, na imewajibika pia kwa mukallaf, na mukallaf ni mtu mwenye sifa mbili, ni mtu baligh alafu aqil. Baligh manake kashafikia umri, na aqil ni mtu mwenye akili. Na walillahi alhamdu tulifafanua hayo kwa kadri ambavyo Allahu azza wa jalla alituwezesha, na leo insha Allahu tabaraka wa taala tunaendelea na masharti mengine. Sharti la tatu ni kwamba mtu awe qadir. Sharti la kwanza awe muslim, sharti la pili awe mukallaf, na mukallaf maana yake awe mwenye ashabalighe na tayari ana akili yake. Ina maana ya kwamba akiwa mwenda wazimu hawajibikiwi na siamu. Kwa hiyo mukallaf ni sharti moja, lakini lenye vitu viwili pacha, ni kwamba awe mtu afikia umri na wakati huo huo awe ana akili. Na qadir ndiyo sharti la tatu, awe mtu qadir kwa maana ya kwamba awe ni muweza wa ibada ya siyam. Ikiwa hawezi ibada hii ya siyam haitowajibika kwake, kwa dalili ya aya 184 ya Suratul Baqara. Allahu azza wa jalla anasema, waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, na yule atakayekuwa ni mgonjwa au yusafarini, yani tayari yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi itamwajibikia idadi ya siku anazodaiwa katika masiku mengineyo yasiyokuwa ya Ramadhani, yani atalipa. Allah katika aya hii kamtaja mtu ambaye haiwezi siamu, naye ndiye huyu mgonjwa. Mgonjwa hawajibikiwi na siyam kwa sababu haiwezi siyam, na inawezekana ugonjwa wa uzee ukawa unamzuia mtu, yaani kafikia umri mkubwa kiasi ambacho kweli akili anayo, lakini afya haimruhusu tena kukaa na njaa kuanzia alfajru sadiq mpaka ghurubu shams. Lakini tuje kwenye ugonjwa ambao ni kawaida unamzuia mtu asiweze siyam. Ugonjwa mdogo mdogo tu kama wa flu si udhuru wa kutofunga, lazima mtu afunge pamoja na kwamba ana flu au tu amepata kidogo tatizo la macho kwa mbali sana tatizo hilo kiasi ambacho halina taathira yoyote wala taklifu yoyote endapo atafunga. Mtu kama huyu atatakiwa afunge. Amepata muwasho wa macho kidogo au ana maumivu ya mbali sana ya jino, atatakiwa afunge kwa sababu hata flu ni ugonjwa. Lakini kweli mafua kama haya ambayo madhara yake ni madogo mno, flu ndogo ndogo tu, ni kweli itakuwa ni udhuru wa kutofunga mtu. Kwa hiyo iwe ni ugonjwa ambao kama mtu atafunga pamoja na ugonjwa huo itakuwa kuna taklifu kubwa au kuchelewa kupona au kuzidi kwa maradhi. Almuradi ni kwamba ni taklifu, hawezi. Sasa ugonjwa unaokubalika kama ni udhuru umejigawa katika namna mbili. Kuna qismun tari na kuna qismun daim. Kuna kifungu cha kwanza cha aina ya maradhi, nacho ni kile kifungu cha maradhi yaliyozuka na yatamalizika, yataondoka. Halafu kuna kifungu cha pili, qismun daim, nacho kifungu hichi kinahusu maradhi yale ambayo yanadumu, hayatarajiwi kupona wala kuacha gap ya mtu kuweza kufa, yani hayampi mtu nafasi. Tuchukulie mtu umri umekwenda, halafu kapata maradhi ya sukari na yakawa ni makubwa, yani mtu ugonjwa wake wa sukari ni ule mkubwa, sio ule mdogo mdogo.
Ina maana kwamba katika maisha yake, kwa sababu umri umekuwa ni wa utu uzima sana na maradhi yake ni makubwa, na pengine ana sukari, ana presha na ana matatizo mbalimbali ambayo hayamwezeshi hata kidogo kufa, huyu tutasema ana tatizo la kudumu, na kwa sababu na uzee nao umechangia na yale maradhi yakawa mazito, hatutarajii kurejea ujanani huyu, kwa sababu si kawaida mtu kurejea katika ujana au akaweza kuipata nguvu tena wakati tayari kishakuwa ni mtu. Wakati mwingine mtu hupata maradhi thaqil ya kutisha, la qaddar Allah. Kwa mfano mtu amepata kensa na ikawa ni kubwa, Allah tuhifadhi sote na maradhi mbalimbali, wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo kama itakuwa ni maradhi makubwa kama haya na yakawa yamefika katika stage kubwa, stage number 4 labda, waliyadhu billah, ina maana mtu hawezi kufanya ibada kama hii ya siyam. Katika hali kama hii, ndugu zangu, ni kwamba hukumu za kifiqhi zitakuja tofauti kulingana na aina mbili hizi tofauti. Maradhi yanayotarajiwa kupona yaliyokuja lakini yanatarajiwa kuondoka yanazuia sasa siyam, lakini hayatozuia hapo baadaye. Maradhi haya yatamtaka mtu asubiri mpaka apone, hata kama kupona kwake kutachukua miaka 3, 4, 5, ina maana atakuja zilipa Ramadhani za miaka 5, wala haruhusiki kulisha kwa sababu ni maradhi yanayotarajiwa kupona. Kama mfano wa alsa. Alsa ni vidonda vya ndani ya tumbo ambavyo funga vinatibuka kwa maumivu, na mgonjwa wa alsa hatakiwi akawe muda mrefu bila kula. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, mgonjwa huyu atakula na huku anajitibu. Akipona baada ya miaka 2 3, na ni maradhi yanayokubali kupona, anajulikana na washapona wengi, atakuja lipa siku hizi za siamu ambazo anadaiwa. Wala huyu hatakiwi alishe. Asije akasema tumeambiwa kwenye dini kwamba asiyeweza kufunga atalisha. Dini inasema asiyeweza kufunga atalisha ikiwa maradhi yanatarajiwa hayatarajiwi kupona, lakini anayotarajiwa kupona atatulia mpaka apone, halafu tena atakuja lipa. Na maradhi yanayodumu ndo kama hayo ambayo tumeyataja kwamba haitarajiwi kwamba mtu atapata nafasi ya kuja kufunga. Ina maana hukumu ya huyu yeye ni kulisha tu. Na iko aya katika Al-Qur'an, aya 184 ya Suratul Baqara inasema, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa wale ambao wanaiweza siyam. Tafsiri mojawapo ni hiyo, na tafsiri ya pili hawaiwezi siyam, watatoa fidia ya kulisha miskini. Baadhi ulama wanasema neno ataqa yutiqu ni neno la Kiarabu linaloingia katika al-adad. Al-adad ni yale maneno katika lugha ya Kiarabu yanayotumika kwa maana fulani na kinyume chake, na jambo hili hulipati ila katika lugha ya Kiarabu. Neno kuwa lina maana zaidi ya moja, hii ni taratibu ya lugha mbalimbali, lakini neno kuwa lina maana fulani alafu lina maana ya pili kinyume na hii ya mwanzo, yani lina maana fulani na maana kinyume chake, hapo huwezi kugundua kikawaida lugha nyingine zaidi ya lugha ya Kiarabu. Kwa mfano kuna neno linaitwa aljalal. Aljalal ni kitu kikubwa sana, na aljalal tafsiri ya pili ni kitu kidogo sana, na ataqa tafsiri ya kwanza ameweza, na tafsiri ya pili hajaweza. Ina maana ya kwamba maana fulani na kinyume chake. Na wengine wakasema ataa alqur'u. Alqur'u ni hedhi na alqur'u ni tahara, kinyume cha hedhi. Ndipo wanaviona walipotofautiana sasa kwamba mwanamke kaachwa eda yake ni thalathata quru, hivi zinakusudiwa hedhi tatu au tahara tatu? Ikhtilafu ya ulama ikapatikana. Lakini mara nyingi neno yutiqu lafasirika kwa maana ya kuweza, lakini Ibn Abbas yeye kafasiri kwamba aya hii inamaanisha kutoweza. Kwa hiyo akaona aya hii inamhusu mtu mzima, mwanamume na mwanamke, hawaiwezi tena siam kwa sababu ya uzee, watalisha kwa niaba ya kila siku moja maskini mmoja. Kwa hiyo ikiwa ni Ramadhani 29, maskini wataulishwa ni 29. Lazima kuwa idadi ya siyam za Ramadhani ni 30, kwa hiyo watalishwa maskini 30. Yeye kaona hivyo Ibn Abbas. Ingawaje ukiangalia aya basi unakuta kwamba neno yutiqunahu kwa tafsiri iliyozoeleka zaidi ni kuweza, na ndio mpito wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, anasema aya hii kwa hakika iko tofauti na alivyofasiri Ibn Abbas, kwa sababu aya hii ilikuwa inazungumzia mwanzoni mwa kufaradhishwa siyam. Kabla ya kufaradhishwa ilitolewa nafasi ya kwamba watu wakiweza watafunga, wakiweza watalisha, yaani watachagua. Kwa ufupi, watu watakuwa na uhuru wa kuchagua baina ya funga ama Hata mtu kama anaweza siam, basi ana nafasi ya kulisha, na imekuja katika hadithi imo ndani ya As-Sahihain, hadithi ya al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, hadithi ya Salamatu ibn al-Akwa. Salamatu ibn al-Akwa anasema lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na itawalazimu wale wanaoiweza siyam, ikiwa hawatofunga basi walishe miskin. Anasema kana man arada an yuftira wa yaftadi, ilikuwa mtu anayetaka kula na kutoa fidia anafanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa imma siyam au it'am, atachagua atakalo. Hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fanasakhatha, mpaka ikateremka aya iliyofuata baada hiyo ikaifuta aya hii hukumu yake. Kwa hiyo aya ikaja kufuta hukumu ya khiari baina ya kufunga na kulisha, ikawa sasa lazima watu wafunge. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi siyam. Kwa hiyo basi, ikiwa kuna hadithi ya sahihain, hii inamaanisha kwamba Salama kaitaja aya hii kwamba mwanzo imekuja na khiari, na ili aya hiyo imekuja na khiari, maana yake lazima tuifasiri neno yutiqunahu kwa maana ya kuweza, kwa sababu tukisema wasioiweza siamu watalisha, hiyo ndio hukumu iliyoko hivi sasa inayoendelea kufanya kazi, lakini iliyokuja futwa kwa mujibu wa maelezo ya Salama ni ile hukumu ya kwamba mtu uwezo wa siama nao, lakini ana khiari, akitaka atafunga, akitaka atalisha. Na hii inaonyesha kwamba ibada ya siamu ina uzito kiasi fulani. Wakalelewa masahaba katika kuletwa katika siam taratibu, tokea kuanzia kuipendezesha siam zaidi, lakini bado kuna khiari baina ya kufunga au kulisha, mpaka kuja kulazimisha moja kwa moja jambo la siam. Kwa hiyo hukumu ya siam imekuja tadrijian, kidogo kidogo, kwa taratibu, kwa daraja, kama ilivyokuja hukumu ya kuharamishwa kulewa. Lakini sasa aya hii aliyoitaja Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa ardah kama ni hoja ya kwamba kulisha kutakuwa ni mbadala wa siyam kwa anayeshindwa, aya hii itafaa kuwa ni hoja katika upande mwingine, pamoja na kwamba aya hii sio iliyoonyesha kwamba aliyeshindwa kufunga alishe. Hapana, aya hii imekuja toa khiari, lakini inaweza kuonyesha mbali na jambo la kuhiarisha, kwa upande mwingine inaweza ikatufundisha aya hii kwamba kulisha kutakuwa ni lazima na itakuwa ni amali mbadala wa aliyeshindwa kufunga. Kivipi? Ni hivi kwamba aya ikiwa imeonyesha kwamba kulisha ni mbadala wa saum kwa anayeweza saum, anaweza lakini ikakhiarishwa baina ya siyam au mbadala wake ambao ni kulisha, basi kama ni hivyo, asiyeweza pia kwa kushindwa kulisha kutakuwa ni mbadala wa siyam, kwa sababu ikiwa kulisha ni mbadala wa anayeweza ambaye kakhiarishwa baina mawili, basi aya itakuwa inaashiria kwamba kumbe kulisha ni amali mbadala wa siyam. Kama ilikuwa ni amali mbadala wa siyam kwa mwenye khiari, basi itakuwa ndio amali mbadala wa siyam kwa asiyekuwa na khiari, kwa maana ya kwamba hana khiari isipokuwa lazima aiache siyam kwa vile haiwezi, kwa hiyo atalazimika kwa upande wa pili lisha. Wakasema naqisu at-ta'adhur ala at-takhayyur, tutakisia hali ya kushindikana juu ya hali ya kuwezekana na kuweza kuchagua. Wakasema falamma kana al-it'amu adilan lisiyami fi takhayyuri falyakun lahu adilan fi ta'adhuri, ilipokuwa kulisha ndiyo mwenziwe kufunga, ndiyo mbadala wake katika hali ya atakhayyur ya kuchagua, basi iwe ndiyo mbadala wake katika hali ya taadhur, kushindikana. Sasa basi tushajua kwamba kumbe kulisha ni amali mbadala wa yule aliyeshindwa kufunga, kushindwa kwa kudumu, kushindwa katika namna ya maradhi endelevu yasiyotoa nafasi ya kuweza kufunga, na kinachotarajiwa ni kwamba mpaka mtu atakufa hawezi tena kufunga. Ikiwa katika hali hiyo, basi ni kwamba atalisha, lakini ulishaji una namna mbili. Namna ya kwanza ni mtu kupika chakula kisha akawalisha, akawaita maskini, akawalisha maskini tofauti kwa idadi ya siku anazodaiwa. Ina maana atawalisha watu chakula kilichokuwa kishapikwa. Na hivi ndivyo alivyofanya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardahu baada ya kuingia utu uzima. Alifanya hivyo Anas, utu uzima ulipomchukua akawa anashindwa kufunga Kwa hiyo akawa analisha, na alikuwa anatayarisha chakula kilichopikwa analisha watu. Namna ya pili ni kumpatia mtu chakula ambacho hakijapikwa, atampa kibaba cha bur au nusu pishi ya chakula chingine kisichokuwa albur. Huu ndio mpito wa baadhi ulama, ingawaje masala hii ina ikhtilaf, lakini wengine wanaona ngano nzuri ni nafaka yenye thamani, kwa hiyo nusu, yani kibaba kimoja kishatosha, lakini ikiwa ni nafaka nyinginezo iwe nusu pishi, kwa sababu ngano ina thamani zaidi, ile ngano ya aina nzuri inayoitwa albur. Na kwa kweli mtu kama atatoa zaidi ya kibaba kama ilivyopitwa na baadhi ulama, atazidi kuwa amefanya kheri kubwa, na kilichozidi zaidi ya alichowajibishiwa na sheria, basi atanuia kwamba kilichozidi zaidi ya hapo ni sadaka. Lakini kutoka nje ikhtilafi ya ulama, akiamua kufanya nusu pishi, basi kama itakuwa usahihi ni chini ya hapo, kile kilichozidi atanuilia sadaka na kheri itakuwa imeenda kwa wanyonge wahitaji. Ingawaje ya Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ukimpatia mtu chakula kibichi kama vile mchele kwa mfano, basi akasema yanbaghi, inampasa mtu an yaj'ala ma'ahu ma yudimuhu min lahmin au nahwihi, ampatie mtu kile kitu ambacho kitaunganishiwa na kile chakula, kama ni nyama au chenginecho ambacho kitafaa kuunganishwa na chakula kikawa kama kitoweleo, kwa sababu tumezoea kwamba chakula kikawaida hakiliwi cheupe hivi hivi, yani wali mweupe tu bila kitu kilichochanganywa nacho, wali ule wali mweupe tu, hauna nyama, hauna samaki, hauna harage, hauna mchuzi, huwa sio hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba ikiwa urfi iko hivyo kwamba chakula kinacholiwa hauwi ni mchele mtupu umepikwa ukawa wali mweupe ndio mtu akala hivyo hivyo, hapana, bali kuwa kuna kitu kinaunganishiwa nacho, basi akasema ili iwe hivyo tumpatie mtu kitu kama hicho. Ama kilichopikwa kinajulikana kwamba hakiletwi kwa watu chakula cheupe kitupu kisichokuwa na kitu kilichochanganywa nacho, kama ni idam na kitoeleo. Kwa hiyo akasema ni muhimu kama tutampa kibichi mchele labda kwa mfano, basi umpatie na kitu ambacho kitakuwa kama ni kiunganishi cha chakula kile, ili itimie kauli yake Allah aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na neno ta'am limezoeleka juu ya chakula kama hicho ambacho kinakuwa kimeunganishiwa na kitu. Sasa kumilikisha, tushajua kwamba unammilikisha mtu chakula kibichi, anapika mwenyewe, na kulisha kwa njia ya kwamba umekipika kwanza au umenunua kishapikwa au kanunua pasal za chakula zile kwa idadi ya maskini, na si lazima uwalishe wote siku moja, unaweza ukawalisha leo watano, kesho watano. Pasali ya chakula ambayo inatosha kwa mtu mmoja, ina maana itakuwa itafaa kwa maskini mmoja. Kwa hiyo utazinunua kama ni 29 au 30, itategemea idadi ya siku za siyam. Lakini iwe ni kulisha chakula kilichopikwa au kumilikisha kibichi. Je, wakati gani mtu atalifanya jambo hilo? Ni lazima zimalizike siyam zote ndo alishe, yani siku 29 au 30, au anafaa kuwahisha mapema, au yani tuseme analazimika kulisha mapema siku ya kwanza walishe wote, au mpaka ipite siku fulani ndio itafaa, baada ya kuwa siku ile imemalizika na jua lishazama ndio atoe fidia? Jawabu ni kwamba mtu atakuwa na khiari katika yafuatayo. Naomba tuwe makini. Inshaa fadaa an kulli yawmin biyawmihi, akipenda atatoa fidia ya kila siku kwa kuzingatia siku ile. Wa inshaa akhara ila akhiri yawmin lifi'li Anas radhiyallahu anhu, na akipenda atachelewesha asitoe fidia mpaka ataisubiri siku ya mwisho ije afanye kama alivyofanya Anas ibn Malik. Nadhani imefahamika. Imepita Ramadhani mosi, imeshamalizika, mtu anaweza akatoa chakula hicho kibichi au chakula kilichopikwa, akamwita maskini nyumbani kwake, akamlisha chakula kilichopikwa kikamshibisha, ishatosha. Kwa hiyo ikawa kila siku ikipita anailishia siku yake ile peke yake, au atasubiri mwisho. Na inawezekana hata baada ya siamu kumalizika na zile sita Shawwal akalisha. Lakini je, kutanguliza chakula kulisha kabla ya siku ya siamu kuja inafaa? Haifai, ndugu zangu Waislamu. Lianna taqdima alfidyati ka taqdimi as-sawmi fahal yujzi'u an tuqaddima as-sawma fi Sha'ban? Anasema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwa sababu kutanguliza fidia ni kama kuitanguliza saumu.
Je, inajuzu mtu aitangulize saumu ya Ramadhani katika mwezi wa Shaaban? Haijuzu mpaka ije sababu yake ya muandamo au kukamilia siku 30 za Shaaban, hapo ndo ataruhusika na atalazimika kuanza kufunga Ramadhani. Sawa jamani? Haya, kesi ya muandamo 29 au 30 zimekamilia Shaaban, kesi hii itaturuhusisha tuingie katika mwezi wa Ramadhani na siamu ianze. Sasa kutakuwa na ile sababu ya kila siku, ambayo sababu ya kila siku ni ipi? Siam inaanza baada ya sababu kupatikana, nayo ni kuchomoza alfajiri. Alfajiri ya kweli ndio pale panapoadhiniwa adhana ya pili. Na siam inamalizika kwa sababu ya jua kuzama. Kwa maana hiyo hawezi kuitanguliza siam ikiwa ile sababu ya kila siku haijapatikana bado. Maanake labda hawezi kuanza siam saa 8 za usiku, kama ambavyo hawezi kuimaliza siam ikiwa kile kidhibiti au ile sababu inayotujulisha kwamba siam ya siku ile imemalizika, nayo ni kuzama kwa jua. Kwa hiyo taqdimu almusabbabi qabla sababihi la yajuz, kutanguliza kilichozaliwa na sababu kabla ya kutokea ile sababu yake haijuzu. Ikiwa siamu ya Ramadhan sababu yake ni mwandamo au kukamilia siku 30 za Shaaban, haitafaa kufunga ndani ya Shaaban, kama ambavyo haitafaa kusalia dhuhuri saa 4 za asubuhi mpaka ipatikane duluku shams. Haifai kusali salatul maghribi kabla ya ghurubu shams, kabla ya kuzama jua. Basi hivyo hivyo haitofaa fidia ya siku ikiwa siku ile bado haijaja na haijakamilia, kwa sababu fidia ni mwenzi wa siamu, ndio adili wake na mbadala. Kwa hiyo ije siku ishindwe, ishindikane almubdal, ije albadal. Almubdal ni siyam na albadal ni it'am, kulisha. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kujua masaili haya. Ina maana ya kwamba zikimalizika siku 5 za Ramadhan na hujalisha bado, najua alishazama siku ya 5 yake, utafaa kulisha kwa siku ngapi tu? Kwa siku 5. Na maskini usimlishe huyo huyo, uwalishe maskini tofauti, kwa sababu aya hii imekuja katika qiraa chengine, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Qiraa chengine kimekuja masakin kwa mpito wa jam'u, ina maana kwamba maskini asiwe huyo huyo, awe tofauti, maskini wawe tofauti. Na utakaowalisha katika Ramadhani zijazo sasa, yani siyam zijazo ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, wawe wengine sio hawa, maskini wabadilike, na kila maskini apewe lishe ya kumtosha ikamshibisha, na kwa hilo itakuwa jukumu limeondoka. Kwa hiyo mtu ambaye anataka alishe Ramadhani, siku za Ramadhani, basi alishe za Ramadhani zilizokuwa zimeshapita, zijazo asilishe, kwa sababu pengine hapana umri, na ikiwa hapana umri akafa kabla ya kumalizika Ramadhani, ina maana ya kwamba zile siku ambazo siamu yake haijaja, ambayo ndio asili siamu, haikuwajibika kwake kwa sababu hajaishi zile siku, basi na ile badali yake pia haijawajibika, ambayo ni kulisha. Sasa sisi hatumzuii kwa sababu pengine hatoishi, atakufa. Hapana, tunamzuia kwa sababu dini imeweka kwamba musabbab isifanyike ila baada wuqui sabab, ila baada ya kutokea ile sababu yake. Yani isisaliwe salatul maghribi ila baada ya kuzama jua, isifungwe Ramadhan ila baada ya mwandamo au kukamilia siku 30 za Shaaban. Wasianze watu kwa pupa lao wakasema tunaanza tokea Shaabani 5 si kuanza kufunga Ramadhan, tuko Shaabani ya 5. Kwa nini? Anasema kwa sababu kumtangulizia Allah si atafurahi zaidi. Sisi kabla hata huo muda aliotuwekea tushamfanyia. Ah, haifai. Dini yetu ni mipaka. Kwa hiyo nakulisha vile vile. Sasa mtu akiona azikamilishe Ramadhani zote 29 au 30, halafu atawaita maskini wote 30 au maskini 29 awalishe katika ukumbi mmoja, si tatizo. Au akenda hotelini akawakusanya maskini wake akawaleta kwenye hoteli mat'am, yani restaurant, halafu pale tena akawanunulia parcel zile, wakaondoka nazo maskini wale, wakaenda wakala nazo nyumbani, si tatizo, anaweza akawapa. Na katika kesi ya kulisha, ndugu zangu, tusije tukatoa pesa taslimu kumpatia maskini, tutaingia kwenye utata sasa wa wanavyuoni, kwa sababu Al-Qur'an imetuambia it'am, kulisha, na it'am kutakuwa na namna mbili, ima umpe chakula tayari kishapikwa au mmilikishe kibichi akapike yeye. Ukimpa pesa ili yeye akanue chakula kilichotoka mkononi mwako sio chakula, kilichotoka ni pesa, na yeye anaweza asinue chakula, badala yake akanua nguo au haja yake nyingine. Na tulichotakiwa sisi tutoe chakula. Sasa chakula kienda kakiuza, halafu pesa ile kaenda kanunulia nguo, kwa wewe mtoaji utakuwa huingii makosani, kwa sababu umemilikisha kula. Kwa hiyo tumilikishe wakati kinapotoka mkononi mwetu kuingia katika mkono wa mpewa, katika wanyonge na maskini, tumilikishe chakula kilichopikwa au kibichi, lakini kiwe ni chakula.
Kuingia katika masala ya pesa, tutaanza kuingia katika utata wa wanavyuoni rahmatullahi alayhi, na ndio maana baadhi ulama utata huu hawajautaka hata katika zakatul fitr. Kwa nini? Kwa sababu wameichukua hadithi ya Mtume kama ilivyo, kwamba imetaja tu'ma na it'am, wakasema basi jamani, tumilikishe kula, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakasema tukimpa pesa, pesa ikatoka mkononi ikatua kwenye mkono wa mnyonge na maskini, hatujatenda hadithi kama ilivyokuja, sisi tutakuwa tumetoa pesa, hajatoa kula. Na baadhi ya maskini wana khiari watoto wao wakae na njaa, lakini wawapatie mpya za siku. Wakati kuna furaha gani ya nguo mpya penye njaa? Kwa wanaweza wasijue haja muhimu ya watoto, akaizingatia haja nyingine kwa kuridhisha yani nafsi yake na kuona kwamba hivi ndio, au akaona anunue kitu cha ziada sana kisichohitajika, akaacha kesi ya chakula, pengine tu kwa kuona kwamba kula nitaomba hii, hacha nichukue kwa ajili ya haja yangu nyewe. Ukimuomba mtu kula kawaida anakupa, ndo akili ya kimaskini hiyo inakuja hivyo. Ukimuomba mtu kula pengine mara nyingi anakupa, lakini ukimuomba pesa hakupi. Ukimuomba kula anaona shida, kwa hiyo atakupa mchele. Kwa nini basi pesa kwa vile nishapewa nisifanyie yangu alafu kula nitaomba? Wakati dini imetutaka Waislamu tumuondoshee maskini unyonge wa kuomba, lakini omba omba ukimpa pesa anaweza akaona ah, kwani kuomba kuna unyonge gani na udhalilifu gani na nishazoea. Sasa hili ndio dini haijataka, ikasema aghnuhum ani suali yaumaidh, watoshelezeni wasiombe siku hiyo, wapeni bila kuomba. Ndio maana ikaitwa zakatul fitr. Zakatul fitr ni kwa ajili ya kukidhi haja ya mtu na kuuzuia uso wa mtu usidhalilike kuomba, aghnuhum ani suali yaumaidh. Lakini wengine wanaona kwamba ah, nitaomba tu, nimeshapewa pesa imekuwa vizuri, nitanunua kikanyagio kipya pale kukiweka mlangoni, kizulia cha kukanyagia watu miguu, halafu chakula nitaomba tu. Kumbe zakatul fitr izuie uso wa maskini usidhalilike kuomba, na kwa maana hiyo basi kitokee chakula upande huu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ujumla hayo ndio yalikuwa maelekezo ambayo tulikusudia kuyaeleza katika sharti hili la kuweza. Hawajibikiwi mtu na siam mpaka aweze, na kama hawezi kwa muda fulani atasubiri aje alipe siam, hawezi kabisa atalisha katika utaratibu tulioueleza. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.